Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yeah, sasa nimekuwa mkitoka ma underground kama ninyi mkianza kutoka kwenye game la music gaa hivi, of course babies zinakuwa ni nyingi sana, afu zinakuwa kama zinawazukia zukia hivi. Kwa upande wako likoje?
Unasema
Babies zile, yani watoto wazuri nini?
ya wanatokea sana, wanakuja sana, lakini kwa mimi nipo sasa hivi kwanza bado nipo kikazi.
Ndio.
Na ukija wewe demu kama demu, sio fikiri unakuja hapa kwa Mo Junior unachukua hela. Uje unajua wewe mwenyewe, wewe kama wewe unatoa wewe hela. Sababu mimi siwezi nikahangaikia muziki stress afu nikuingize na wewe tena kwenye stress zangu na mimi nikuunganishe na wewe tena niwe na stress mbili, muziki na demu. Kama unakuja wewe demu, unakuja na mipango yako wewe, unajua bana pale sipati kitu na mipango yangu. Sababu mimi na mipango kibao na nataka nifike sehemu na nataka mimi kufika. Nikiongeza na demu mara oh nini wigi sijui 50,000 sijui wigi sijui nini. Sasa mimi vitu hivyo kama unakuja kivyako, dera unanunua mwenyewe, kila kitu unanunua mwenyewe. Na ikibidi unaniongezea hadi mimi vitu vingine vya kufanya interview kama hivi nilivyopendeza.
Bana, Hamo Junior anasema hivi kama ni mtoto wa kike na unataka kumnyemelea Hamo Junior, of course ndio umejipanga vizuri sana. Harmorapa ni miongoni kati ya watu ambao anasema anamzimkia sana Wema Sepetu, anamzimkia sana. Kwa upande wako mniambie Bongo Movie pale, ni mwanamke gani ambao unaona kabisa kwamba da, mimi siku nikija kutoboa kabisa ile ndo nimekuwa star mwenyewe, yani huyu atanikoma.
Hapo bado sijawaza kwanza.
Why?
Bado kabisa. Sababu sioni hata type yangu.
We.
Hivyo yani.
Kwa nini unanitetea?
Labda atakuja kutokea mwingine, lakini sio kusema wengine hao. Sasa kama tufanye wewe tuseme wewe wataje.
Ene, kuna moja kati ya interview ambayo ulifanya ukasema kwamba unamkubali sana mtoto mmoja hivi alishawahi kufanya movie fulani hivi na marehemu Steven Kanumba anaitwa Jenipher. Sasa kwamba unamkubali sana yule mtoto.
Ya namkubali lakini sio kukaa naye, namkubali.
Kubali kivipi?
Namkubali kikazi. Yaani tuseme nimemkubali muonekano wake jinsi alivyo Jenipher Kanumba ya. Lakini hamna mwingine sema eti nimkubali sijui nani, sijui nani, hamna, sijawaza vitu kama hivyo.
Ikitokea sasa Jenipher akasema kwamba bana mimi nahitaji kuwa na Hamo Junior yani saa hii, yani kama kunioa kabisa nioe, utakuwa ta.
Na mimi nahitajika na yeye nimefika wapi? Sababu na yeye inaruhusiwa sababu duniani wawili wawili. Hauwezi kukaa peke yako.
Au sio?
Hivyo yani.
Yes, Harmonize unamkubali sana by the way. Kuna baadhi ya interview ambazo umekuwa ukizifanya na kusema kwamba unamkubali sana Harmonize. Ni nyimbo gani ya Harmonize ambayo kikweli imo kichwani kabisa kwamba uwape ladha hata watazamaji ambao wanatazama right now The John Show ya Mwendokasi TV?
Ya yani Harmonize namkubali kuanzia nyimbo yake ya kwanza hadi huko.
Nitupe nyimbo moja tu.
Ana mwendo wa maringo na kazuri shepu sura ya upanga shingo uko nyuma kasinura. Ana mwendo wa maringo na kazuri shepu sura ya upanga shingo uko nyuma kasinura. She got the fire waist, fire waist.
Bana utaua mwanangu. So project zako zimekaaje sasa za kuachia nani nyimbo? Kwa sababu tunaona bado uko kimya sana mpaka sasa hivi, umeanza kusikia kwenye mitandao ya kijamii, lakini hatuoni chochote ambacho unakiachia.
Hilo ni swali naulizwa kila siku Instagram, wapi, lazima niulize mtaani, sehemu yote napotokea lazima niulize kazi. Lakini mimi kwa mimi nimeandaa yani mzunguko wa kazi, yani kazi kazi kweli. Sijaandaa kazi moja eti sababu amepost Harmonize hivi na hivi unajulikana sasa hivi, achia ngoma ndo upenyo kama huo. Ule upenyo unaotumia wewe ukitumia papala maana yake unafanyeje? Utashuka. Sasa mimi nikaamua kwanza niandae vitu vyuma, nikachemsha mawe, yani nikija kuachia ya moto tu.
Yes, ukija kuzungumzia katika swala zima la management kwa baadhi ya wasanii, hata wasanii ambao tayari walishatoka kwa na majina yao, lakini imekuwa ni changamoto kubwa sana. Wewe unaingia kwenye game saa hii la music hili. Vipi kwa kuhusu nani management?
Management kamili yani haya, yani management kamili yani kufanya
Mtu wa kukusimamia yani.
watu wa kunisimamia wapo kama model designer ni Tupi, kuna Big Boss Kobelo, manager Kapisto, Planet, Yaani watu kama hao hawajawahi kunitupa hata siku moja, sababu tuseme ni moja hapo na nini na management, sababu bado hawajawekeza vizuri, lakini ikipatikana mtu anayewekeza vizuri zaidi na zaidi tunafanya kazi, lakini management ipo japo kuwa ni nini ipo kama crew bado na yani hivyo, yani kuna
Kitu gani ambacho unakizingatia sasa kwa management, kwamba inatokea mtu kwamba anahitaji kukumanage wewe, kitu gani ambacho unakizingatia?
Atuongee kwanza na crew yangu sababu Sababu ndio naofanya maajabu hadi sekunde unaniona mimi niko hapa na yani nang'aa, nakuwa mnyama mkali HRAMO JUNIOR Gwiji International yeye na wa kill them.
Kulu yako. Una akili sio?
Yani na wa kill them.
Anyway, kuna moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, ama dada zetu ambao ni masuperstar right now, kwamba inaonekana wanachukua wale ving'asi, wanasema hivyo, unajua kwamba tutegemea HRAMO JUNIOR kuja kumuona kabisa HRAMO JUNIOR sasa analelewa na limama, unajua.
HRAMO JUNIOR analelewa na limama.
Ndio.
Hata mama mwenyewe atashangaa, mimi nalelewa na limama afu na mimi nyumbani na mama. Ah, hiyo
Wenzao walikuwa wanakaa hivyo.
Ila sijui sababu hela ndio kila kitu, lakini mimi sijui hivyo.
Ah, kwa hiyo likitokea limama kumbe lina hela linakuchukua kirahisi.
Yaani tuseme swala ananichukua kirahisi. Lazima kwanza mimi mwanaume kama mwanaume lazima kwanza wewe ana kwake, unajua. Mimi huwezi ukanichukua ukanipeleka kwako hata siku moja, sababu mimi mwenyewe najielewa. Umeona? Ukanipangia sheria. Usitoke leo toka kesho. Mimi napoamua bwana leo nataka nitoke sasa, nataka nitoke sekunde fulani natoka. So nipangie wewe eti bwana njoo hivi sijui hivi na hivi, hamna. Vitu kama hivyo hamna. Sababu hadi nafika hapa maana yake nishajiamini hadi nimefika hapa. Sasa huyo mama aje kunichukua tena. Mbona aje kunichukua mwanzo? Sasa hivi niko hapa kama hapa, lazima nijiamini kama nilivyojiamini mwanzo hadi nikafika hapa.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.